Wengi wameniita wazimu na wengi wamesema mambo mingi, lakini hiyo bangi tunataka tuitengeneze iwe ni dawa ya kutibu kansa, iwe ni ya commercialization, ile ya kujenga matafari. Haya, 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 wacha kwanza tuseme namna hii. Asanteni, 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 asante sana, asante sana. Mkiniona nikiwa hapa, nimekuja nyumbani kwetu. Mimi nilikuwa PA wa mtu anaitwa James Kanyotu. Sasa alikuwa ni mtu yenu. James Njiru sasa alikuwa mtu yenu. James Njiru ndiye alinipeleka shule na mtu anaitwa Kamotho. Na siku ya leo nimerudi kwetu. Na mkiona huyu mjamaa, huyu ndio mjamaa kwanza katika Afrika mzima kudiscover kichwa yangu, na ameongea kwa kichwa yangu akasema pana, kama huyu mtu mambo yake ni mambo ya bangi, wacha nimuite. Kwa hivyo nimekuja kutembelea chairman wangu ambaye alikuwa kwa Senate na yeye ndiye atakuwa chairman wa bangi committee. Karimi oye! Karima! Karimi eh! Karimu! Karimu ma! Hiyo bangi iko na pesa mingi sana. Huyu ndio mwenyekiti wa chairman na chairman wa committee ya kuangalia mambo ya dawa. Na yeye nimemwambia kwamba wakati tutapanda mazao katika eneo hii, mazao ya 1000 acres katika mlima, kila gunia moja ya bangi ni 3.2 million US dollars. Na hiyo tukipata namna hivyo, kila mtu hapa atakuwa na pesa za kutosha kumaliza umaskini. Ya pili, nitaondoa Wachina wote kutoka nchi yetu warudi kwa Wachina, warudi kwa, warudi kwa. Wametumalizia kazi yetu, tutalipa deni yao, tutalipa deni yao na magunia 500 ya bangi, tutaweka katika meli, tuwaambie waingie katika meli hiyo, tung'oe hako Karelwe, warudi kwao. Wakitaka kuvuta hiyo bangi wawe walevi, waanguke kwa maji, wakufe huko Indian Ocean. Karimu oye! Karimu oye! Karimu ya! Kuna waizi katika Kenya hii. Hiyo bangi iko kitu inaitwa nini? Hemp. Hiyo hemp inatengeneza nini? Kamba. Hao waizi wa pesa za serikali, waizi wa KEMSA, wale majajes waizi ambao wamefanya kesi zinaenda namna yote, nyonga hao. Nyonga waizi. Nyongeni hao. Kesi Kenya inakaa miaka 20. Mtu anapeleka pesa hapa, anaiba, anaibia Wakenya akijua kwamba akienda kotini ataachiliwa huru. Serikali yangu itakuwa ni serikali ya msaha. Sisi kama Wakenya tunataka tulinde mali yetu, na mnataka president wa maana ambaye atalinda hiyo nini. Wengine anakuja hapa anatuletea wheelbarrow. Hiyo wheelbarrow wangapi wako nayo? Semeni UDA oye! UDA oye! Haya, hiyo UDA iko na wheelbarrow imeleta. Wangapi wako na wheelbarrow? Hiyo wheelbarrow tutatumia kubeba bangi. Tutabebea bangi. Tutabeba na bangi. Ya pili, wengine wanatuambia kwamba atatupatia 6,000. Wanasema haya, haya, haya. Ati kila Mkenya atapata shilingi 6,000. Hiyo pesa watatoa wapi? Waizi hao. Dynasty waende nyumbani. Karimi akuja akae hapa atufanyie uchumi wa Kenya akiwa senator, mimi nikiwa kama president, nitamappoint kuwa chairman wa committee na waziri wa fedha pia. Karimu oye! Karimu yeye! Karimu oye! Alafu mnasikia namna hivi. Watu wanasema siku hizi ati chama ni yangu. Watu wengine watateuliwa usiku, wanawacha kijana kama huyu huko hivi. Na akiwa kama independent candidate inamaanisha kwamba ametupwa hii. Sisi Waluhya tumekubali yeye. Sisi watu wa Kakamega, watu wa Kuku tumekubali huyu jamaa, na mimi namuita Kakamega kuja huko pia tuambie. Naambia watu wa Kakamega vile atatengeneza hiyo bangi kuleta ile mazao ambayo imetoka kule Kakamega. Manake watu wetu wamedanganywa kwa muda mrefu. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Waislamu wako hapa. Waislamu oye! Wasalamu alaikum.
Waalaikum salam. Waislamu, mutakuwa siku ya Ijumaa itakuwa ni siku yenu ya Krismasi. Semeni siku ya Krismasi. Wa Seventh Day Adventist mtakuwa na siku yenu ya Saturday, itakuwa ni siku yenu ya kuomba. Wakristo mtakuwa na Sunday. Wale watu ambao wamezaa, ambao hawana mabwana na wako na watoto na wako na watoto na hawana wake, hiyo siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya kulinda watoto. Watu wakae wakijua kwamba ukiwa na pesa mfukoni hutakuwa na siku ingine. Hii mambo ya ushuru ya kila siku, hii mambo ya kuwa na matajiri kila siku na masikini wanaendelea. Angalia hii mtu vile inakaa, angalia nyumba vile inakaa. Na mheshimiwa, nataka ufanye hivi. Nataka ile magunia 6 ya bangi ya kwanza mimi nitakupatia hiyo. Ama namna gani? Na ikiwa gunia moja itakuwa dola 302. Hiyo magunia 6 sitaweza kubomoa hivi vitu yote. Tutaweza kujengana watu wawe na furaha. Bangi for campaign, bangi oye! Bangi oye! Karimi oye! Kerugoya oye! Kirinyaga oye! Mjumbe oye! Wamae oye! Huyu mrembo mkiona hapo sio wale wale wanaendanga kusimama kwa platform ati mama mzee, sister yetu mzee anaenda kutingizia watu matako hapo kwa platform akifanya namna hii. Hapana, huyu ako na bwana yake. Wapi bwana yake tumuone? Ndio huyu bwana yake, ndio huyo. Kwa hivyo sisi tunachunga mama, sisi tunachunga mama, si ati ile kitu mama mzima ambaye amezaa watoto nyumbani ati kwa juu ya kura anaenda kusimama hapa amevaa yellow yellow anaanza kufanyia watu namna hii. Yote tumekataa. Wamama oye! Wamama oye!